Mimi nimeshauriwa nianze mazoezi, maana sababu ya kuita dokta hapa ilikuwa ni hiyo kwamba kuna vijana tunaanza tu mazoezi, yani mtu anaamka tu, tukimbie leo, tunaanza kukimbia hapa mpaka sijui Mkonze, tunarudi, tunafanya hivi, au mwingine twende tu gym, tunaenda gym tunabeba tu, tunabeba hayo mavyuma na nini, lakini hatupungui. Leo inakuwaje labda kwa mtu ambaye anataka kuanza mazoezi, inabidi kwanza, yani sijui labda utueleze kitaalamu. Natakiwa ifanyeje kabla ya kumsikiliza Bakari ananiambia asubuhi tuanze kukimbia Mkonze turudi ndio tuje tufungue kipindi. Ndio dokta.
Naam kabisa. Kwanza kabisa watu wasahau yote ila wakumbuke kwamba kamwe kwa watu wa mjini usifanye mazoezi bila kupima presha yako. Pima presha kwanza, ujue ni ngapi, ndipo uanze mazoezi. Haya mambo watu wa mjini hawafanyi. Wanaenda jimu, wanafanya mazoezi ambayo yanahitaji nishati kubwa, energy kubwa, pasipo kujua afya zao kwenye upande wa pressure. Na kitakwimu pia asilimia 86 zaidi ya watu wa Dodoma wana pressure. Wana pressure.
Ya watu wa Dodoma.
Mbona hii Dodoma kama umengine kwenye asilimia kwenye watu 10 kuna jambo hapo tena kuna pia tu
Kwenye pressure ipo.
Wana pressure, sawa.
kwa nini Dodoma?
Ukishakuwa na tumbo, pressure haikwepeki. Ukishakuwa na tumbo, hiyo pressure tu hiyo hiyo tarajia tu. Yaani ni muda tu hujafika tu ionekane. Sawa eh? Kwa hiyo zaidi ya asilimia 86 ya watu wa Dodoma wana pressure, wana shinikizo la juu la damu na hawajijui. Shinikizo la juu la damu au pressure haina dalili. Hutasikia dalili yoyote ya mambo ya pressure. Utajua una pressure mpaka tu utakapopima. Sawa eh? Kwa hiyo usipopima hutajua kama una pressure. Utaamka tu asubuhi tu, utaenda kazini kama kawaida, utarudi hivyo tu. Mpaka sasa siku sasa pressure sasa ikuletee madhara. Ikupige stroke, ikupige shambulio la moyo, upate shida za figo, nguvu za kiume zianze kupungua, nguvu za kike zianze kupungua, macho yaanze kuleta shida, ndio sasa utagundua kumbe na pressure. Na ukishagundua hapo sasa, yani pressure unayo zaidi ya mwaka au miaka.